Sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali, lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba. Unazungumza kwa habari ya kufunguliwa kwa hao waliofungwa. Habari ya kufunguliwa kwa hao waliofungwa. Tunapojua kwamba katika ulimwengu wa roho watu wengi sana wamefungwa na vifungo mbalimbali. Wamefungwa na roho za mizimu, wamefungwa na mapepo, wamefungwa na vifungo vya uchawi, wamefungwa na vifungo vya uganga, wamefungwa na vifungo vya roho za umaskini, wamefungwa kwenye vifungo vya elimu, wamefungwa kwenye vifungo vya ndoa, wamefungwa kwenye vifungo vya kiuchumi na kiafya. Hebu tuangalie neno hili ambalo tunadhihirishiwa na Roho Mtakatifu. Neno hili likisema katika kitabu cha Isaya ile sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Anasema kwa kuwa Bwana asema waliovunjika, anasema nitarudia, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kuwatangazia waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka huru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana ulikubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwatangazia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, na vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Nao watapajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema Roho wa Bwana yu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana yu juu yako, au Roho wa Mungu yu juu ya watumishi wa Mungu waliotumwa kwa ajili ya kufungua waliofungwa, wakitamka kwa neno la Kristo Yesu. Hao watu waliofungwa wanafunguliwa, wanafunguliwa kwenye vifungo mbalimbali. Na anasema kuna watu wamefungwa kwenye magereza, kuwatangazia uhuru wao kwa hao waliofungwa, kuwatangazia uhuru wao. Bwana Yesu asifiwe. Mfungwa aliyefungwa hana uhuru. Hata kama akitaka kufanya jambo hana uhuru, hawezi kwenda mbali, amefungwa kwenye gereza. Watu wamefungwa kwenye magereza, watu wamekwama kwenye mashimo, wamekuwa na changamoto kwenye maisha yao, wamekuwa na changamoto katika mipango yao. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Bwana Yesu amekuja ili kuja kutangazia uhuru, amekuja ili kuja kufungua hao waliofungwa, habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Sema niko tayari kufunguliwa siku ya leo. Niko tayari kufunguliwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulimi wako una nguvu unaposema niko tayari kufunguliwa kwenye maisha yangu. Tunaangalia namna ambavyo watu wengi wamefungwa kwenye madhabahu, wamefungwa kwenye madhabahu za mizimu, wamefungwa kwenye madhabahu za uchawi na uganga na ushirikina, wanateseka na hizo madhabahu, na hata wengine wanatamani kutoka lakini anashindwa kutoka, maana alipoingia kule hawezi kutoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Yesu ameshuka kuja kutangaza uhuru. Ameshuka kuja kutangaza uhuru wa watu. Ameshuka kuja kuwatangazia wale waliofungwa, waliofungwa kwenye mitego ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema kwamba ili uweze kutoka gerezani, ili mtu aweze kutoka gerezani, lazima awe na mbinu za kutoka gerezani. Na shetani usije ukafikiria anaweza akafungua gereza utoke, kama misamaha inayotolewa kwenye nchi mbalimbali kwamba inafika wafungwa wanasamehewa makosa yao, wanatolewa kwa msamaha wa serikali, wanatolewa. Lakini nikwambia kwamba shetani hawezi kufungua gereza akakutoa kwa msamaha wake. Shetani hawezi kumtoa mtu gerezani. Yeye anachofanya anauingiza kwenye gereza na kuwafunga huko. Kila anachokifanya mtu hawezi kufanikiwa, yuko gerezani. Lakini moyo wa mtu uliosimama na kusema ninahitaji kutoka, nahitaji kutoka kwenye gereza. Kuna magereza mengine mtu amekubali kujifunga mwenyewe kwenye gereza. Ni hivi, anasema haiwezekani kwangu, mimi huwa ni wa hivyo hivyo, maisha yangu huwa ni magumu. Yaani sisi tumezaliwa kwenye umaskini, hatuwezi kutoka kwenye wingu la umaskini. Kwa hiyo sisi toka tunazaliwa huwa hatufungi ndoa. Hata shangazi yetu aliyozaliwa tumbo moja na baba yangu hajawahi kufunga ndoa. Yaani hii tena wanasema hii roho iko kwenye familia. Anasema hii changamoto iko kwenye familia. Lakini nataka nikwambie kwamba wewe ni mtu mwingine. Amen. Wewe ni mtu mwingine. Usipesti maisha ya mtu mwingine afu ukayachukua yakawa ya kwako. Watu wengi wamepesti maisha ya watu wengine wakasema siwezi kufanya kwa sababu fulani hajawahi kufanikiwa. Usipesti maisha ya mtu mwingine kwa sababu yeye alishindwa. Kama alishindwa kwa mizimu ya kwao, wewe huna mizimu hiyo. Kama alishindwa na mapepo yanayomtesa, wewe huna mapepo hayo. Kama alishindwa na changamoto alizonazo, wewe huna. Wewe ni mtu mwingine. Usijaribu kuishi maisha ya mtu aliyoshindwa, aliyo kwenye gereza, amekaa kwenye gereza, hataki kutoka. Anatikia injili, hataki kutoka. Anasikia mahubiri, anasema nimeyazoea, si hata nilienda sehemu nyingine na nikisikia kwenye televisheni, nikiangalia kwenye mitandao, ni haya haya yanahubiriwa, nitajaribu kwenda na kwingine. Nataka nikwambie kwamba liko neno la Mungu linasema kwamba atakufungua wewe uliofungwa, lakini andaa moyo wako. Leo hii mtu akiamua kukubali, utatoka kimaisha, utakula mema ya nchi na mbinguni unakwenda. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wengi wamebaki kwenye magereza, wapendwa. Usitembee na mtu aliyeshindwa. Usiseme mimi siwezi. Wale wanafunzi walioko madarasani, walioko vyuo vikuu na mahali pengine, kama mwingine anashindwa, sema mimi ninaweza. Kama kuna roho maskini, sema iko siku nitamiliki na kutawala. Kwa sababu baba yako alipita kwenye maskini, na wewe upite huko. Kwa sababu kuna changamoto kwenye familia, na wewe upite huko. Ulizaliwa kwa nafasi yako. Haleluya. Una nafasi yako kwenye maisha yako, una nafasi ya kumiliki na kutawala, una nafasi ya kufunguliwa kwenye vifungo ulivyofungwa. Ndio neno la Mungu linasema kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Iko nafsi ya mtu mmoja itasema leo natangaza mwaka wa Bwana. Haleluya. Iko nafsi ya mtu mmoja atasema natamani kutangaza mwaka wa Bwana kwenye maisha yangu, na utangaza mwaka wa Bwana kwenye afya yangu, natangaza mwaka wa Bwana kwenye biashara yangu, natangaza mwaka wa Bwana kwenye ndoa yangu. Hata kama una ndoa, tangaza mwaka wa Bwana. Hata kwenye changamoto, tangaza mwaka wa Bwana. Huna fedha, tangaza mwaka wa Bwana. Masomo ulishindwa, tangaza mwaka wa Bwana. Ninaweza kufanya. Ndio, inawezekana kwake aaminie.
Vifungo, vifungo vimewakamata wengi, hawatamani kutoka hapo walipo. Wanaomba lakini wako kwenye kifungo. Anaabudu lakini bado yuko kwenye kifungo. Anaimba nyimbo lakini bado yuko kwenye kifungo. Amebaki na changamoto za kusema kwamba haya ni maisha ya kwetu, haya ni maisha ya kwangu. Nataka nikwambie kwamba wewe huna maisha ya kwako. Yesu ana maisha yako kwa jina la Yesu. Akiamua kukubadilisha leo, atabadilisha na watu watashangaa, watasema ndio huyu huyu. Ndio watasema hakika tumeshangaa namna ambavyo Mungu amemuinua. Iko saa, jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu. Jinsi ulivyo leo hutakuwa hivi kesho, iwe ni kwenye masomo, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye kazi, wewe ni mtu mwingine. Usibaki na kifungo. Unamfahamu kuku akifungwa kamba, eh? Hawezi kuruka. Anapewa pumba anakula, lakini yuko pale pale, hasogei, si ndio, eh? Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukala vizuri, ukavaa vizuri, ukana maisha mazuri, lakini kuna mahali hujafika. Bado kuna kifungo kimekamata maisha yako. Bado kuna changamoto zimekamata maisha yako. Yesu atamani ubaki kwenye utukufu mdogo ulio nao. Hata kama una ghorofa moja, anatamani uongeze la pili. Hata kama una nyumba ya kwako hujapanga, anatamani uongeze na nyingine ya pili ili uweze kupanga. Huo ndio utukufu wa watu waliofunguliwa. Tukienda kibibilia, watu walikuwa wamebarikiwa sana kina Suleiman. Walikuwa wamebarikiwa, walikuwa wamefunguliwa. Watu wengi sana wameridhika na kitu kimoja. Wameridhika na nyumba alionayo, ameriridhika na elimu alionayo, ameridhika na kitu kidogo alichonacho. Lakini nataka nikwambie kwamba ukifunguliwa mipaka yako yote inakuwa wazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dalili za mtu aliyefungwa, la kwanza, anakosa kibali. Aliyefungwa hukosa kibali. Aliyefungwa anakataliwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kukosa kibali, kuna kukataliwa. La tatu, hasikilizwi. Hawezi kusikilizwa. Amen. Anakosa kibali, hasikilizwi, anakataliwa. Unaweza ukawa na kibali lakini usikilizwi. Unaweza ukawa na kibali lakini huna kibali cha kusikilizwa. So kibali ni kitu kingine na kusikilizwa ni kitu kingine. Ndio maana unaweza ukawa ofisini, bosi wako una kibali kwenye kampuni ulio nayo, uliona ufanyia kazi, una kibali kwenye familia ulio nayo, lakini watoto hawakusikilizi. Kila ukiongea watoto wanamdharau mama yao, wanamdharau baba yao. Ana kibali kama baba, ana kibali kama mama, lakini hasikilizwi. Maana kuna kifungo cha kukosa kibali, kuna kifungo cha kutokusikilizwa. Hata kama ukieleza pointi za mlango unaonekana kwamba wewe umeshindwa tu, uwezi. Hata kama ukaongea jambo zuri la namna gani, unaonekana kwamba ni pointless, kwamba mtu asiyejua. Maana yale mapepo ya kutokusikilizwa kwako yamekuvaa uonekane mtu wa ajabu, uonekane mtu wa ajabu ajabu asiyesikilizwa. Maana mtu huyo amefungwa. Sasa unajua bwana, ofisini kwangu na kibali kweli, kwa bosi wangu na kibali, lakini nikimwomba likizo hanipi. Nikiomba hata hela ya mkopo niandike hanipi. Lakini watu wa chini wakija, wanaenda ofisini, wanaandika proposal zao, wanakubaliwa, wanamaliza likizo zao, wanarudi. Mimi nikimwomba, hata nimepata matatizo, bosi naomba utanikata kwenye mshahara, naomba nipe fedha, halipi. Lakini akaenda mwingine anapewa. Shida ni nini? Shida sio ya bosi, shida ni ya yule aliyefungwa. Bosi hana shida, ila madhabahu ya kutokusikilizwa iliyofunga maisha yako ndio inasababisha usipate hiyo haki yako. Na hata wengine walinyanyua vita, akaanza vita kwenye eneo, akaanza vita kupigana na bosi, akaanza vita kupigana na watoto, akaanza vita kupigana na familia kwenye maeneo yake. Nataka nikwambie kwamba vita sio ya bosi wako wala ya watoto, lakini huna Kibali cha kufanya nini? Cha kusikilizwa. Kuna maroho yamefunga maisha yako usisikilizwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kibali kusikilizwa, kukataliwa. Wamefungwa na roho ya kukataliwa. Ndio maana neno la Mungu kwamba maneno yangu yapate kibali mbele zako. Mtu huyu ana roho ya kukataliwa. Yaani ukikaa na watu na mtu huyu anaonekana kero. Yaani akikata siku tatu wanaona kama mwaka bora aondoke. Maana yale mapepo. Shida sio kwamba wale waliofika kwao wana shida, au kwenye eneo la kazi ulilonalo lina shida. Shida ni nini? Roho ambazo zimekamata maisha yako ili ukataliwe ndio zinafanya utoke. Kwa naongea na mtumishi akaniambia kwamba kuna mtu alikuja juzi akamwambia mtumishi, mimi nikienda mahali nafanya kazi, nikijitahidi kufanya kazi kwa bidii, unakuta naandika barua ya kuacha mwenyewe. Anaacha bila sababu. Na anasema nikijitahidi sana, anasema ngoja safari nijitahidi. Ndio bosi ananyuka anasema kwamba kuanzia sasa huna kazi. Kwa hiyo mapepo yanaenda kwa bosi anamwambia, mwambie kazi hamna. Anaacha kazi mwenyewe, au bosi anasimama anamwambia kuanzia leo, unajua sasa kampuni yetu au shirika letu limekuwa namna fulani, hatuna fedha, tunaona sasa wewe tukusimamishe. Kuna watu waliokuja nyuma yako, wewe ni mdhoefu, lakini watabaki kazini. Mtu huyu asiyekuwa na kibali anakataliwa, hasikilizwi, anakataliwa. Kwa hiyo anapokuwa mahali pale anaambiwa huna kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua tunaposema kufunguliwa, kufunguliwa ni zaidi ya maeneo mengi, na huwezi kufunguliwa siku moja. Wengine wana neema, anaweza akafunguliwa siku moja kabisa completely. Neema ya Mungu ya ajabu pia. Kwa unapoendelea kukaa kwenye neno la Mungu na kujifunza, vifungo vingine ni vya mababu. Anasema nawapatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha kwanza cha tatu mpaka cha nne wanichukizao. Kutoka 5:20 pale utaona namna ambavyo neno linasema kwamba kuna uovu. Kizazi kimoja ni miaka mingapi? Karne moja miaka mingapi? Miaka 100. Kwa hiyo kama vizazi vinne miaka mingapi? Miaka 400. Kuna watu waliozaliwa katika prolong yako inayoendelea, ile progress inayoendelea. Kuna watu wamezaliwa, amekuja fulani, amekuja fulani, kulikuwa na roho za uovu. Anasema miaka mia ngapi? 400. Miaka 400 sio mchezo. Kama kuna roho ya karne moja, inawezekana hata robo ya mtu huyu hajamaliza. Inawezekana hajamaliza. Anayemaliza ni Mungu ndio, lakini maandalio ya moyo ni ya nani? Ya mwanadamu. Lakini jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa miaka 400 sio mchezo. Kwa mtu huyo anapoendelea kusali na kuomba na kujifunza neno na kuhudhuria kwenye ibada za maombi na kujifunza neno la Mungu na kusimama kila wakati anasoma neno, anaingia kwenye maombi, kila kifungo kinaachia. Kuna vifungo vya ulevi vinaachia, vifungo vya uzinzi vinaachia, vya magonjwa vinaachia, vya umaskini vinaachia. Kwa vinakatika, vinakatika, vinakatika. Mimi ninajua kabisa watu mashahidi hapa. Kuna wakati ulikuja hapa ulikuwa na vifungo, leo ni mtu mwingine. Hata kama ndio unaendelea kumalizia malizia, lakini kuna mahali umevuka. Haleluya. Wapendwa, simpo jamani huko. Haleluya. Kwa kuna vitu vinazaliwa katika maisha yako. Kuna vitu vipya vinafanyika kwenye maisha yako. Na neno la Mungu linapoingia ndani yako linabadilisha maisha. Na neno la Mungu linafungua. Ndio maana Isaya anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa Roho Mtakatifu anaingia kwa watu wenye unyenyekevu. Kuna watu wamefika elimu kiasi gani? Viwango vya elimu vimefikaje? Unaweza kuangalia kwenye familia, hakuna aliyefika chuo kikuu hata mmoja. Tena wakijitahidi anafika form 2 afu anaishia hapo. Mwingine anafika form 2, form 4 anakubali, anasema nimeshasoma, nimemaliza. Si kana kwamba mtu huyu hapendi kwenda shule. Kuna vifungo.
Maana kuna roho zinazosema kwamba hawa toka wamezaliwa huwa hawafiki university wakapata shahada zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpaka awepo mtu atakayesimama. Wewe leo unaweza ukasimama kwenye familia yenu na watu wakapona. Mtu mmoja tu ukasimama na watu wakapona wote. Ukasimama mwenyewe, familia ikapona, watoto wakapona, maisha yako yakapona, mipango yako ikapona, baraka zako zikapona. Unashangaa kuna vitu vinaanza kufanyika ambavyo havikuwepo. Mungu anasema hivi, anataka ubarikiwe. Leo hii Yesu anataka wewe umiliki na kutawala. Amen. Amen. Asema ukikubali, sema ukikubali, sema ukikubali na kutii, nitakula mema ya nchi. Watu wengi sana wamekubali lakini si watii. Na hapo ndio kwenye shughuli. Utii ni nidhamu, ni utashi. Ukiambiwa nenda hivi, nenda. Roho Mtakatifu akikwambia kaa hapa, kaa. Akikwambia simama, simama. Akikwambia sasa omba, omba. Akikwambia ni saa ya kuvuta baraka zako, simama. Nakumbuka wakati fulani imefika kama saa 10:30 nilikuwa kwenye maombi, wakati nimelala nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia kwamba kaa tayari. Nikasema nikae tayari nini katika ulimwengu wa roho? Baadaye nikasikia Roho Mtakatifu anasema kwamba malaika wametumwa kuja kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So nilikuwa kwenye maombi ya kuvunja roho za mizimu ya mababu na mabibi na vifungo. Lakini baadaye nasikia Roho Mtakatifu kwamba malaika wametumwa kuja kukubariki. Hiyo nikashtuka. Nimhadisia na mtumishi hapa huo shuhuda. Kama nisikia kuna kitu kizuri kimekuja. Siku hiyo nikawa na furaha kweli kweli. Yaani unaona unakuwa na furaha ile ya Bwana. Nasikia kila kitu kimekuwa safi. Yaani furaha ambayo silazimishi, yaani yenyewe ipo. Nikaanza kuona kwamba kila kitu kinawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Waite malaika waje wafungue maisha yako kwa jina la Yesu. Wako malaika walioshika funguo zako leo kwa jina la Yesu. Yuko Roho Mtakatifu aliyoshika funguo zako kwa jina la Yesu. Ita malaika usiku, ita malaika mchana, wakapigane vita na yale mapepo yaliyokamata uchumi wako, yaliyokamata akili zako, yaliyokamata ufahamu wako, yaliyokamata elimu yako, yaliyokamata mipango yako. Malaika wa Bwana wakapite. Kuna vitu vingine ni maarifa ya kiroho. Usisubirie tu mpaka Yesu aseme na wewe. Kuna wakati mwingine msemeshe Yesu aseme na wewe. Unajua nasubiria mpaka Bwana aseme, akinyamaza kimya. Yesu ana watu wengi anawahudumia. Kuna wakati mwingine msemeshe. Na anasema eleza shida zako uweze kupewa haki yako. Kuna wakati mwingine mweleze Bwana aweze kufunguliwa. Mweleze mambo yako. Mwambie Bwana Yesu, elimu yangu, masomo yangu, ufahamu wangu, watoto wangu, ndoa yangu, afya yangu, Bwana Yesu, naomba unapopita kuwabariki wengine, usiniache na mimi. Naomba usiniache Bwana, naomba nisiaibike kwenye maisha yangu, naomba nikabarikiwe kiuchumi na kiroho. Usiache kuwamwambia Bwana, mwite Bwana wakati wa majira yote, mwite Yesu wa Nazareti aliye hai, iwe ni usiku iwe ni mchana. Nakupa maarifa ya kiroho. Kuna wakati mwingine usisubirie saa ya maombi. Kuna wakati mwingine Roho Mtakatifu anakusemesha ukiwa ndani ya daladala, ingia kwenye maombi. Anakusemesha una gari yako unaendesha, ingia kwenye maombi ukiwa unaendesha gari, usifumbe macho, usifumbe macho. Wewe endelea kuingia kwenye maombi, endelea kuomba mpaka Yesu aseme na wewe. Kuna wakati mwingine wingu linasema ingia kwenye maombi, omba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana vifungo vimefunga watu wengi sana. Kuna maombi mengine ili uweze kufunguliwa ni wewe mwenyewe utamke jambo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unawezaje kunyamaza kimya alafu mbingu zimenyamaza kimya na umetulia tu? Semesha mbingu yako ifungue baraka zako kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya.
Kuna wakati semesha mbingu maombi yako yaliyokamatwa kwenye hewa, kwenye ardhi, kwenye mbingu, ili yaweze kufunguliwa. Utajiri wako ufunguliwe, heshima yako ifunguliwe, masomo yako yafunguliwe, watoto wako wafunguliwe, waliofungwa kwenye vifungo, waliofungwa kwenye madhabahu. Wapendwa, hali sio nzuri katika ulimwengu wa roho. Watu wamefungwa na roho za mauti, watu wamefichwa kwenye magereza, wamefichwa kwenye mashimo, lakini hakuna anasema rudisha. Wamefungwa kwenye magereza, lakini hakuna anasema rudisha. Ni nani anasema rudisha? Lazima useme mimi nitarudisha kwenye familia yetu. Kama baba hajawahi kusimama kwenye nafasi yake, kama baba na mama na dada zangu na dogo zangu, mimi niliyopakwa mafuta ninaenda kusimama, ninaenda kuwa Daudi kwa jina la Yesu. Ninaamini utapiga makofi na vigelegele. Kama yuko mtu wa Yesu mwenye nguvu na uchu wa kutafuta utukufu wa Mungu, apige makofi na vigelegele na shangwe. Fika wakati useme nasimama kwenye nafasi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema nasimama kwenye nafasi yangu. Tasimama kwenye nafasi yangu mpaka Yesu atende, mpaka Yesu afungue. Simama kwenye nafasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulimwengu wa roho wa giza umefunga watu kwenye mashimo, umewafunga watu kwenye magereza, unawatesa watoto wetu kwenye magereza. Watoto wamekamatwa, wamefungwa kwenye magereza. Wazazi wake inawezekana wamefungwa kwenye gereza. Kwa naongea na mama mmoja ambaye tulifanya na maombi na mamake akiwa Moshi, tukaomba akiwa pale nyumbani kwake. Mama yule alikuwa anakohoa kwa miaka 7. Usiku ukifika anaanza kukohoa. Lakini tulisema tunautangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Yeye akiwa Moshi na sisi Dar es Salaam, tukatengeneza madhabahu ya Yesu Kristo, tukatamka na jina lake, tukaanza kuomba kwa ajili ya yule mama, tukaitia damu ya Yesu. Neno la Mungu ni moto lao, likatoka hapo lilipo mpaka likaenda Moshi. Mara ghafla yule mama akapata uponyaji. Mama yule tunapozungumza sasa hivi, yule mtoto wake alikuwa ananishuhudia jana jioni usiku, akaniambia huwezi kuamini, mama yangu alikuwa anakohoa, akianza kukohoa ile saa 4 mpaka saa 11 asubuhi, anakohoa, anapaliwa, anapata shida, lakini mama yule ameshaponywa, ameshafunguliwa, ni mzima. Alafu yule binti anamwambia, mlifanya nini na mtumishi mkaomba mpaka nimepona kiasi hichi? Akamwambia tuliomba tu mama. Anasema unajua mimi nimeomba sana, nimehudhuria kwenye maombi sehemu mbalimbali, lakini tena naombewa na hata kubandikwa mikono, lakini nyie mko Dar es Salaam, mimi niko Moshi, nimepata uponyaji. Alafu akaanza kuambia hivi, usiwaambie ndugu zako wala kaka zako wala majirani, uponyaji unatamani ni utunze kwa siri. Unaona hiyo raha eh? Usizungumze nje kwanza. Yesu aliwaambia wale jamaa wasifanye nini? Wasiseme, si ndio? Na yeye Yesu alimwambia usiseme, lakini mama yule mtoto wake lazima aseme, maana kilichofanyika kwa Mungu sio cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa ni muhimu sana kutunza habari ya maisha yako ukifunguliwa. Ukifunguliwa kwenye maisha yako, usianze kutamka tamka. Kuna wengine walifungwa kwa sababu wanaongea ongea sana. Alifungwa kwa sababu anaongea ongea sana. Zile dreams, yani zile ndoto zake alizofunguliwa na Yesu, anasema najua nimepata na pesa ya kufungua mtaji, nimepata milioni 5, nataka nifanye biashara ya duka, nataka nifanye biashara. Sikia nikwambie, inawezekana unayemwambia sio sahihi. Mara ngapi umemwambia watu ambao sio sahihi? Amen. Ukifunguliwa unakuwa na akili na ufahamu na uwezo kutafakari wapi unaongea, wapi unasema, wapi unatenda, eneo gani, majira gani, watu gani waliokuzunguka. Kuna watu walifunguliwa na wakatamka kabisa mbele za watu kabisa, wanajua Mungu amejifungua. Sio mbaya, lakini kuna wakati mwingine tunza Tunza hizo siri. Umepata ufunuo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana sio wa mke wako, wala wa mume wako, wala wa mama yako, wala wa ndugu zako. Mungu amekwambia wewe kama wewe, tunza. Ndio maana umezaliwa mwenyewe. Mnaweza mko kwenye familia, lakini kila mmoja amezaliwa kwa tarehe yake, kwa siku yake, kwa mwaka wake. Hata mapacha wanapishana nini? Sekunde za kuzaliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. So kwa nini wanapishana? Kila mmoja ana maisha yake mwenyewe. Inawezekana akazaliwa siku moja, lakini mwingine atatoka saa 4 na dakika 5, mwingine saa 4 labda na dakika 20, inategemea na ule uchungu. Kwa hiyo kila mmoja na nafasi yake. Hujajua siri yake ni nini katika ulimwengu wa roho. Wewe una nafasi kama mwanadamu kwa nyakati zako na majira yako na muda wako mbele za Mungu. Usitamke mambo yako kwa watu na majira yako kama Mungu hajakwambia. Kama hujapata kibali usieleze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ametenda maajabu na